Hatupoi, hatupoi, daima mbele nyuma mwiko, kila ilipo Yanga tumo. Tuwe wawili, tuwe watatu, lakini mimi najua kwa wanachama na mashabiki wa Yanga wenye kuisoma ramani ya Yanga daima mbele nyuma mwiko hawawezi kususa. Unaposusa unamsusia nani? Kwa hiyo tusiwasikilize wale watu wanaopiga kelele kwenye wanasema sio wanaingia robo finali. Kuingia robo finali sio shida, shida kuvuka robo finali kwenda nusu finali wakalete kombe hapa, kwa sababu kama kuingia robo mimi nimeingia mara ngapi? Hilo toto la Mudi mpaka linaitwa mwaka robo lishaingia mara ngapi? Alafu sasa anakupigia kelele, anakwambia tumetolewa hatumo, anakupigia kelele. Kwani kuingia robo finali mtoto Mudi tunachokishangaa kipi? Akavunja rekodi ya kufika finali alete kombe hapo hapo ndo ongee, lakini sio kwa kombe hili la robo atupigie kelele. Tunasema hivi, sisi ndio mabingwa wa nchi, sisi ndio makombe yote mawili tuko nayo. Kwa hiyo tutaendelea kuyatetea na leo tunaanza kuyatetea na ligi kuu tunaitetea na tunabeba na tunabeba na tunabeba na tunabeba mara sita, tumebeba mara tatu, bado mara tatu, ikijumlisha mara tatu mfululizo. Wao kama wanasema hapo vizuri, tutakutana mwezi wa tatu tarehe 8. Hapo ndo kwenda kuonyeshana. Wanasema sasa hivi, wanasema kibonde wote wametolewa. Sasa tarehe 8 mwezi wa tatu ndio itakuja itakwenda kujulikana mimi ni kibonde ama sio kibonde. Na kwenye mechi ile tulitolewa kimakusudi ama tulitolewa kibahati mbaya? Ile mechi mtoto wa Mudi kaicheza ile ya juzi ile. Ndio kama ametutupia ukinyemba ile mechi ile.
Kwa nini?
Ile mechi ile ya juzi ile. Kwa sababu ile mechi watu wanaichukulia kwa robo finali. Sio robo tu, ile mechi ilikuwa na uzito wa kilo 200. Tulikuwa tunaifuzu robo finali. Alafu tulikuwa tukifuzu tukicheza ile mechi tukishinda, tulikuwa tunakwenda kumgaragaza mtoto wa Mudi kwenye msimamo wa ligi ya vilabu bora barani Afrika. Tulikuwa tunakwenda kukamata kwenye top 5. Mtoto wa Mudi miaka 7 kagaragara hajawahi kukamata top 5. Yaani yeye 8 7 chini, 7 8 9 chini. Lakini mimi nilikuwa nakwenda kukamata nafasi ya 5. Mtoto wa Mudi akichungulia hivi kana Yanga anakwenda kunigaragaza. Mwisho tu kaicheza ile mechi katupia ukinyama, tukasema tumetolewa. Na sisi tunasema tumetolewa mwa. Tunarudi ligi kuu tunaitetea tena mwakani tena tunakwenda kuitetea tena. Ligi ya mabingwa barani Afrika. Watoto wa Mudi sio watu wazuri, sio kucheza nao. Kwa hiyo sasa tuangalie mechi zetu.